Mtume sallallahu alaihi wasallama kazaliwa katika mazingira ya umaskini, uyatima. Wakati aliozaliwa mtu masikini hakuwa na thamani, na mtoto yatima hapati malezi mazuri, kwa sababu ujinga ulikithiri, kila mtu anashughulika na yake tu. Allah mwenyewe akasimamia makuzi ya mtoto huyu, akamfundisha tabia njema mpaka alipofika wakati wa kumpa lile jukumu ambalo kwalo alimuandaa, akampa jukumu akiwa na uwezo mkubwa tu wa kulifanyia kazi. Tuende na mada yetu kwa kunukuu aya moja ya Qur'ani, inapatikana kwenye sura ya 16, Suratu Nahli, aya nambari 90. Aya hii inasema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Tafsiri yake, Allah anaamrisha uadilifu, ihsani na watu kwenye familia zao kuwa na faida kwa ndugu zao wa karibu. Kila anayejisikia mimi nina kwetu, basi kule kwenu wewe uwe una faida, ndio ya itai dhil qurba. Kila mtu awe ni mtu muhimu mwenye faida kwao kwenye familia yake. Atakuwa ana kuumeni na kukeni, upande wa mama yake na upande wa baba yake. Mama ana ndugu zake na baba ana ndugu zake. Kwa hiyo wewe uliyezaliwa na mama huyu na baba huyu, ndugu wa mama yako ni wazee wako. Wa kike watakuwa ni mama zako wadogo, na wa kiume watakuwa ni wajomba zako. Na huku upande wa kuumeni kwa baba yako nako kutakuwa kuna kuumeni na kukeni pia. Baba yako anao ndugu zake aliozaliwa nao. Ndugu zake wa kike wanakuwa shangazi zako, na ndugu zake baba wa kiume wanakuwa ni ami zako, ni baba zako pia. Kwa hiyo tunahusiwa sana na kusisitizwa katika Qur'ani tukufu na kwenye sunna ya Mtume katika jambo muhimu baada ya kutamka shahada, basi ni birrul walidaini wa silatu rahimi, kuwatendea wema wazazi wawili na kuunga watu vyawa wao au uzawa wao. Ni amali kubwa muhimu kabisa baada ya kutamka shahada mbili. Sasa mtume wetu kazaliwa katika mazingira ya kwamba yeye alipozaliwa baba yake mzazi alikuwa hayupo duniani. Baba yake amefariki wakati yeye ni mimba tumboni kwa mama yake. Na mazingira ya wakati ule watu wanaishi kwenye ujinga, kila mtu ilikuwa ni jambo lake. Wote watu wa Maka ni familia moja, wanaitwa Makureshi. Asili yao ni babu mmoja. Babu huyu kile alichokizaa ndo kimetofautiana. Kisikia kuna Bani Makhzumi, Banu Hashim kama alivyokuwa mtume wetu, Banu Fihri, Banu Abdi Manafi, wote wanatokana na babu mmoja. Lakini hawa waliozaliwa wakawa hawana mashirikiano. Kila ukoo au kila tumbo lina yake. Kwa hiyo fujo ilikuwa imekithiri, uadilifu hamna, haki haitendeki, wanaishi mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu ndiye anayeishi, asiye na nguvu hana sababu za kuishi. Kama kuna mwenye nguvu anayetunza familia yake, akifariki, basi mali za mwenye nguvu huyu zinaweza zikarithiwa na wenye nguvu.
hata kama hawastahiki kurithi. Kama kuna watoto mayatima wadogo wanatupiliwa mbali na wanaishi katika maisha ya dhiki kwa kuondoka baba tu. Yalikuwa ni maisha mabaya kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye familia ya aina hii au kwenye jamii yenye watu wenye sifa hizi ndo akapeleka mtume wake, kama alivyosema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Aya ya pili ya Suratul Jumua. Allah ndiye aliyepeleka kwenye jamii ya watu wasiokuwa na kisomo, kapeleka kwenye jamii hiyo mtume wake. Mtume huyu kapelekwa awe ni mwalimu au mkufunzi, alete mabadiliko kwenye jamii hii mbaya, awasomee aya za Allah ambaye walikuwa hawamjui, wana miungu yao tu ya jadi, masanamu na vitu vingine vya kutengeneza. Kwa hiyo huyu kaletwa kwenye jamii hii awe ni mwalimu au mkufunzi, awafahamishe Mola wa kweli ambaye wao wanapaswa wamwabudie, waachane na vile vitu visivyokuwa na faida. Wayuzakihim, na kaletwa mtume huyu kwenye jamii ile awatakase, kwa sababu hawakuwa na tabia nzuri, awatakase kutokana na zile sera zao mbaya na tabia chafu, alete ustaarabu, haki na uadilifu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awasomeshe kitabu na hikma. Lile la kwanza tuliambiwa yatlu alaihim ayatihi, kaletwa kwenye jamii ya watu wasio na elimu awasomee aya za Allah. Hawa viumbe hawamfahamu muumba wao, wakapelekewa mtaalamu awafahamishe, nyinyi ni viumbe na munaye muumba wenu, yeye ndo anayestahiki ibada, sio hivi mnavyoabudia. Kwa hiyo anawasomea aya ambazo ni wahai kutoka kwa Allah. Hii ya mwisho, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, hawa watu wamesifiwa na sifa ya illiteracy, ni wajinga waliokuwa hawana elimu. Kwa hiyo huyu ndo awe mwalimu asimamie zoezi la watu wale wajinga kupata elimu wasome. Kwa hiyo wayuallimuhum, huyu katumwa kwenye jamii ile awaelimishe. Ingawaje wale watu wameitwa ummiyun na huyu mwalimu wenyewe anaitwa annabiyul ummiyu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo mwenye elimu kuliko wote, anamtumia huyu alete mabadiliko kwenye jamii isiyo na ustaarabu, watu wabadilike tabia yao kutoka kwenye ujinga wawe na maarifa ya elimu. Kwa hiyo alkitaba maana yake ni fani zote za elimu ambazo mwanzo wake ni kuandika, kusoma na kuhesabu. Hawa watu ambao hawakuendekeza elimu kwa muda mrefu, basi wabadilishwe wawe ni watu watakaothamini sana elimu. Elimu ndiyo inayomtukuza mtu, pamoja na akili ya kuzaliwa. Akiwa na elimu ndo anapopata haiba na utu wake unaonekanwa. Kwa hiyo kaletwa mtaalamu awasomeshe watu. Alkitaba ni kusoma, kuandika na kuhesabu, ndo chanzo cha elimu zote zilizoko duniani bila ya kubagua ya dini na ya dunia, elimu kwa ujumla. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakuletewa aya za sayansi, hakufundishwa mafundisho aje ahimize sayansi na teknolojia, wala hakusisitiza sana watu wawe na maendeleo ya majenzi na mambo mengine. Kafundisha ule utu na ustaarabu uliokamilika. Cha msingi wameambiwa watu hapa ni mahala pa mpito, Maisha yenu yote mnayoishi hapa ni jaribio, ni mtihani. Anatafutwa huko baadaye nani kati yenu kwenye mtihani wa hapa atafanya vizuri. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ndiye aliyekuumbieni haya maisha ya mpito yanayokatishwa na kifo, ndio maana akayaita almauta. Yakatajwa mwanzo mauti kwa sababu nyinyi mnajiona mko hai, mna enjoy maisha yenu, lakini sote ni maiti, ni maiti watarajiwa. Kwa hiyo maisha yetu ni maisha bandia ya muda mfupi sana, yanakatishwa na kifo hapo mbele. Kakuumbieni kipindi hiki, uhai huu wa muda utaokatishwa na kifo, halafu ameandaa uhai wa uhakika usiokuwa na mwisho, wenye maana ya uhai. Khalaqal mauta wal haya. Kwa nini aweke kipindi hiki cha mauti kwanza? Liyabluwakum, hichi ni kipindi cha kukupimeni tu kwanza baada ya kuumbwa. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri, atafanya amali njema. Kwa hivyo sisi ni watahiniwa. Uhai wetu huu ni rasilimali muhimu sana kwetu, kwa hapa tulipo na kwa kipindi chote ambacho tutakuwa kizuizini barzakhi, yani maisha ya kaburini, na hatimaye hapo kaburini muda utafika tutatoka, twende katika kupewa matokeo ya huu mtihani wa hapa. Baada ya hapo tena ndo kuna maisha ya milele ambayo hakuna kifo tena baada ya kifo cha kwanza. Maisha ya milele yatakuwa ni mazuri kama hapa utayaandaa mwenyewe yawe mazuri, na maisha ya milele yanaweza kuwa ni kwako ni mabaya kama utaharibu hapa kwenye hichi kipindi tulicho nacho sasa hivi. Kwa hiyo jamii ya watu kabla ya kuletwa mtume, kama aya tuliyoisoma ya pili ya Suratul Jumaa inavyosema, wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Amepelekwa mtaalamu huyu kwenye jamii chafu aiboreshe, alete mabadiliko, hali ya kuwa kabla ya kuletewa huyu kiongozi au huyu mwalimu, jamii hii ilikuwa iko kwenye upotevu wa wazi. Kwa hiyo watu huharibika, jamii huwa mbaya, lakini kila kinachoharibika huwa uwezekano wa kukitengeneza upo. Kwa hiyo kaletwa mtu wa kuja kuitengeneza jamii, ni kiongozi wa kupigiwa mfano. Rekodi ya kazi yake ya uongozi iko juu mpaka leo, wakati mwenyewe hayupo. Kwa hiyo aya tuliyoinukuu ya 90 sura ya 16 ni amri alipewa kiongozi huyu na yule aliyempa madaraka hayo, Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasimuliwa sababu, katika sababu za kushuka aya za Qur'ani, kuna siku Mtume alikuwa yuko nyumbani kwake, nje ya nyumba yake Maka pale, kabla ya hijra. Akatokea bwana mmoja anaitwa Uthman ibn Madhuni. Kipindi hicho alikuwa ameshasilimu huyu bwana Uthman ibn Madhuni. Mtume alipoonana naye akaambia, hatuongei? Yule bwana akaambia, kwa nini tusiongee? Tuongee tu. Kwa hiyo Mtume akakaa naye wakaongea. Muda mfupi baada ya kuanza maongezi yao, huyu bwana akamuona Mtume kabadilika kidogo, yani katoka katika mudi ya kawaida, kaangalia juu mbinguni kama anapewa ujumbe fulani hivi. Lakini huyu bwana Uthman ibn Madhuni yeye haoni kinachoendelea, kaona tu huyu mtu nilikuwa naongea naye mara moja kabadilika, anafanya jambo jingine. Kwa hiyo akaangalia juu Mtume kwa muda, halafu akaweka mkono wake wa kulia chini wakati anaangalia juu. Alipomaliza kuangalia juu, akaangalia ule mkono wake wa kulia, halafu akawa anatabasamu na kama anatikisa kichwa hivi kuwa anapewa maagizo na yeye anayakubali, sema naam, naam, naam. Yule aliyekuwa anaongea naye akaona Asiingilie kati kwanza, asubiri mpaka amalize shughuli yake. Baada ya Mtume kumaliza, kumbe ndo alikuwa anateremshiwa wahai pale. Akamwambia mgeni wake Uthman ibn Madhuni, vipi? Uthmani akaambia, naona tulikuwa tunaongea alafu umekatisha mada ukafanya vitu vingine kama umenipuuza hivi, lakini pia nikakuona unatikisa kichwa kama unayekubali maagizo au maelekezo unayopewa. Mtume akaambia, kumbe umeona hicho kitu? Akaambia, nimeona. Akaambia, basi hapa amekuja mjumbe wa Allah Jibril alayhi salam, kaniletea maneno, ndo nilikuwa ninayapokea hayo maneno. Uthman ibn Maz'un akamuuliza, maneno gani umeambiwa? Mtume akamsomea hiyo aya nambari 90 ya sura ya 16. Inasema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah anaamrisha kwenu uadilifu. Aliyepewa dhamana ya kusimamia mambo, dhamana ya uongozi, ukubwa wa jamii pana yenye watu wengi, watakuwa wana tabia tofauti, hawafanani. Lakini ukiwa na dhamana juu ya watu, Allah anakuamrisha uwe muadilifu. Anaamrisha uadilifu, uwatriti watu wako walio chini yako kwa haki. Kila mwenye haki, mwenye stahiki yake apewe stahiki yake, kama aya nyingine zilivyokemea, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, yasikuingizeni kwenye makosa, kwenye jarima mbele ya Mola wenu, magomvi yenu baina yenu na watu wengine. Sio huyu hatusemi, tuna utesi, si katika kundi letu, huyu ni mtu mwingine, halafu ikawa kwa sababu hayuko na wewe au sio katika chama chako au si katika ukoo wako, ukamdhulumu, usimtendee haki. Hapana, ukiwa na jukumu la wengi, wote uwatendee haki kwenye lile jukumu ulilopewa, ndo uadilifu. Usimdhulumu mtu huyu wala usimsaidie huyu kudhulumu wengine. Na wewe pia unatakiwa usiwe na tabia ya dhulma na usikubali kudhulumiwa. Na kwa sababu wewe unasimamia wengi, kama ambavyo wewe hutaki kudhulumu na hutaki udhulumiwe, usimamie hilo jambo kwenye jamii, dhulma isipatikane. Dhulma isipatikane kwenye jamii ambayo unaisimamia, wasiwepo watu wanawadhulumu wengine. Na kwa maana hiyo uzuie malalamiko ya watu, kila siku tunadhulumiwa, tunadhulumiwa, tunadhulumiwa. Uadilifu anaamrisha Allah, yeye mwenyewe ni mwadilifu. Chini ya mbingu hapa kuna viumbe wake hawamkubali, hawamtambui, wanamkataa, lakini anawatendea haki na uadilifu. Hawadhulumu kwenye haki zao za msingi, anawapa haki zao na mahitaji ya msingi. Kwa hiyo na wewe kwenye dhamana uliopewa, inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anaamrisha uadilifu. La kwanza. La pili, wal ihsani, Allah anaamrisha ihsani. Ihsani ni mjumuiko wa kila aina ya wema baina ya mtu na mtu, mtu na watu wengine, baina ya taifa na taifa, kati ya ukoo na ukoo, familia na familia, mnatakiwa mfanyiane ihsani, ule wema, yale mambo yenye maslahi ya haya maisha yenu ya sasa, basi yawe yanapatikana maslahi hayo ya maisha, ndio ihsani. Anaamrisha Allah mufanyiane ihsani. Na la tatu ameamrisha wa itai dhil qurba, Anaamrisha Allah katika familia zenu mshikamane vizuri, kila mmoja atoe support kwa ndugu zake wa karibu. Kama familia itakuwa ina watu werevu, wamesoma na wananufaika na elimu zao, basi lazima watakuwa na utamaduni wa kukaa, wakawa na vikao, wakajadili changamoto za ukoo wetu, za familia yetu, tatizo liko wapi, nani ana shida, tutaitatuaje? Alimradi nyote mna move forward, mnaenda vizuri. Kila mtu kwao kwenye familia yake awe ni mtu mwenye msaada, awe ni mtu anayetegemewa, atoe ushirikiano. Haya Allah kayaamrisha mambo matatu, lakini kuna matatu yakafuata baada ya hapo, kakataza akasema, wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi. Kuna mambo matatu kwenye aya hiyo hiyo kaamrisha, ni amri zake, na akaweka matatu ambayo ni kinyume na hayo ya kwanza, makatazo yake. Wayanha, anakataza Allah anil fahshai, anakataza mambo machafu. Tukizungumza fahsha au fawahish, ni mambo ya tabia mbaya kama zinaa na ndugu zake. Hataki Allah hizi tabia. Nyinyi si wanyama, mko tofauti na wanyama. Wale wanyama vile walivyoumbwa ndivyo walivyo, na wanayoyafanya si dhambi kwao. Lakini nyinyi mmeumbwa tofauti na wanyama, mna kitu cha ziada, msiishi kama wanyama. Mola wenu amekukatazeni mambo ya fawahish. Kwa hiyo huyu kiongozi kashushiwa hilo agizo, anatakiwa kwenye dhamana yake asimamie kwenye jamii yake, watu walio chini yake, tabia hii ya fawahish waachane nayo. Walmunkari, anakataza na jengine uovu. Munkarati ni yale mambo yote ambayo Allah hataki na kaahidi atakayeyafanya atamwadhibu. Kwa hiyo anakataza Allah munkari wa aina yoyote, uovu wa aina yoyote. Ukiambiwa hili jambo halifai, halifai, uchukulie halifai na uachane nalo. Walbaghi, na la tatu Allah anakataza ugomvi, msigombane. Lakini sisi kila siku vita, ndo kwanza watu wanatengeneza maslaha ya maangamizi mabaya mabaya kwa ajili ya binadamu. Mtu anajenga nyumba, anajiweka jela mwenyewe, nyumba imezungushwa magrili ya chuma, anakimbia shari ya binadamu. Lakini tumepewa kigezo kwamba kaja mtaalamu kakuta jamii chafu, akaambiwa asimamie ubadilishaji wa jamii hiyo. Na kiongozi huyo ndo aliyekuwa anapewa maagizo kama haya: Mola wako anaamrisha uadilifu, ihsani na kusaidiana watu kwenye koo zao, kwenye familia zao. Familia zilizokuwa nzuri zikikaa pamoja zinatengeneza kijiji kizuri. Kama ni mkoa utakuwa mkoa mzuri, umejengwa na watu wema. Na ukisikia Allah anaisifu nchi, nchi sio ardhi na miti iliyoko juu yake au majengo. Anaisifu nchi kwa uzuri wa watu wanaoishi kwenye nchi hiyo. Na ukisikia anailani nchi au kaangamiza nchi, hajaangamiza ardhi na miti na majengo yaliyopo juu yake, ni watu wanaoishi kwenye hiyo ardhi. Kwa hiyo watu wanatakiwa wabadilike, na uwezekano wa kubadilika watu upo. Jamii nayo hujengwa, hata ukiona ni mbaya na chafu kiasi gani, inajengwa, lakini wawepo wataalamu wa ujenzi wa hiyo jamii na nyenzo ziwepo za kutumika kuijengea hiyo jamii. Kwa hiyo nyenzo ndo kama hivi, Mtume alikuwa anapewa maagizo: fanya hili, amrisha hili, kataza hili, sisitiza hili. Akaleta mabadiliko makubwa sana katika jamii iliyokuwa na mazingira ya ujinga, na ikawa ni mwalimu wa ustaarabu duniani.
Mahala pale palipokuwa na watu wajinga, pakatoka walimu wakatufikishia mpaka sisi watu wa mbali huku ustaarabu, tukajifunza haki, usawa, uadilifu na kama mambo ambayo yameagizwa kwenye hizo aya.
Baada ya shukrani hizo,